Sauli alimmiminia mafuta. Mafuta ni ishara ya nguvu ya Mungu. Yaani kiongozi yote wa kiroho wa Kiisraeli zamani, kabla hujazwa Roho Mtakatifu, lazima amiminiwe pembe. Lile pembe lilikuwa linaashiria nguvu ya Mungu. Huwezi kuongoza taifa la kiroho kama hujajaa nguvu ya Mungu. Huwezi kuliongoza, huwezi kuongoza hata kikundi cha watu 10 wa kiroho kama wewe kiongozi hujajaa Roho. Ngumu mno, kwa sababu hawa watu wa rohoni wanataka vitu vya rohoni. Wanataka kwenda kulia, wanataka kwenda kushoto, lakini katika chini ya mwongozo. Ndio maana ni umuhimu mno wa kila Mkristo, kila yule ambaye Mungu amempa majukumu. Unaweza ukasema mimi ni kiongozi wako. Hata kwenye hiyo jamii ya nyumba uliyokuwa nayo, wewe unahitaji nguvu ya Mungu kuiongoza. Hata ndoa tu, mtu na mke na mume, natakiwa mjae nguvu ya Mungu ili ndoa iwe salama. Sasa hivi si mnasikia changamoto, watu wanaachana, watu vurugu ni nyingi, na mpaka misukosuko imeingia ndani ya kanisa ambayo si nzuri. Akikaa na mke kidogo tu akimchoka choka, anatengeneza mazingira na nataka nimwache, alafu nitafute mwingine. Haturuhusu, na Yesu haruhusu. Mtu akimwona mume ame vipi vipi, nilikosea, au anaweza akachomoka hapa akaibukia sehemu fulani huko akamuoza, lakini mbingu zinagoma na kukataa. Ndio maana kila mtu na kautawala kake tujae roho, hasa katika ulimwengu wenye uharibifu, wenye mashetani mengi.